Mbezi Beach, Sinza, na naona wengine hawajafika. Kwa hiyo ndio mchanganyiko wetu, tunakusanyana kutoka shirika mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisheni, pako huru tu, mmekuja kuimba tu. Sasa baada ya kusema aliyosema Mwalimu Tayoba, historia fupi, sasa naomba tusindikizwe na nyimbo mbili za haraka haraka fupi, kwa sababu tumekuja hapa kuimba.
Mtazamaji wa Bantu Adventures TV, hayo maelezo mafupi ilikuwa inaeleza historia wapi Shilo Praise ilipotokea mpaka leo ambapo wamefikia hatua hii.
Naomba tuimbe haraka na kwa hisia.
Hakika ni siku njema sana kwao na haikuwa safari nyepesi inawezekana, lakini mengi umeyasikia mazuri, uongozi uliokuwepo pia na wale wote ambao wako ndani ya Shilo Praise.
Baada ya hapo tutamkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kutoa neno, au salamu kutoka kwa askofu, aweze kuendelea na program. Karibuni sana.
Hakika ni mambo mazuri sana ambayo yamefanyika, na sisi kama Bantu Adventures TV tumekusogezea hiyo historia kutoka kwa mwakilishi ambaye amepewa dhamana hiyo.
Tutaanza na wimbo wa Hosiana mpya
Kumbuka tu kwamba Jacobo Mwangomola ambaye yeye ni mkuu wa jimbo la Kaskazini ambaye anamwakilisha askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mkuu wa kanisa mteule Askofu Dr.
Mwake Daudi
Alex Malasusa ndio yuko hapa kama mgeni rasmi wa tukio hili la maadhimisho ya miaka 10 ya Shilo Praise. Endelea kubaki nasi Bantu Adventures TV, tusikie hiki ambacho kinaendelea.
Mfuatiliaji wa Bantuadventurestv, tunakuomba radhi kwa kukatika kwa matangazo yetu, ni shida kidogo tu ya kiufundi, lakini sasa mambo yameshakaa sawa na uendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja ya maadhimisho ya miaka 10 ya Shiloprais ambapo anafanyika leo Disemba 8 mwaka 2023. Tumeyasikia mengi ya awali kabisa kutoka kwa yule ambaye alipewa mamlaka ya kuweza kuzungumza kuhusiana na Shiloprais, lakini kukumbushe tu kwamba anayehusika pia kama mgeni rasmi ambaye ni Jacobo Mwangomola ambaye ni mkuu wa jimbo la Kaskazini ambaye anamwakilisha askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mkuu wa kanisa mteule Askofu Dr. Alex Malasusa. Hii ni Bantuadventurestv na unachoendelea kukifuatilia hicho ni bado ni zile shamla shamla tu wakati nyimbo hizo ambazo zinaendelea kuimbwa na Shiloprais. Hao unawaona wenyewe ndio Shiloprais, ambapo imejumuisha kutoka kwa makanisa tofauti tofauti, wako Kijitonyama, usharika wa Mbezi Beach, usharika wa Boko na maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo kuna sharika tofauti ambapo inakwenda kujenga hii ama kutengeneza hii jumuiya ya Shiloprais. Endelea kubaki nasi Bantuadventurestv kwa matangazo mazuri kabisa haya ya maadhimisho ya miaka 10 ya Shiloprais.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuwashangilie sana waimbaji jamani. Ni jambo la kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tuko live katika YouTube. Naomba engineer wa mitambo yetu aweze kutambulisha kwamba tuko live ili aweze kutusaidia clip za kuweza kuwarushia na wengine. Engineer, tafadhali dakika moja. Naomba utoe maelezo kidogo.
Kwa niaba ya engineer, tunapatikana kupitia YouTube la akaunti ya Bantu Adventures, Bantuadventurestv. Ukiingia pale utapata moja kwa moja.
Bantuadventurestv.
Bantu Adventures TV.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye simu yako unaweza kumrushia na mwingine. Tuko live. Sasa nyimbo hizi ambazo zinaimbwa pamoja na nyingine, tuna flash ambayo ina nyimbo zaidi ya 10. Kwa hiyo baada ya hapa unaweza ukajipatia kwa ajili ya kumbukizi ya Christmas. Tuko katika majira ya Christmas. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe sasa mgeni wetu rasmi. Ametuomba kwamba anayo majukumu mengine, kwa hiyo tumerusha ratiba kidogo ili tumpe nafasi, lakini ikimpendeza tutaongeza dakika 5 baada ya hapo asubiri kitu kingine. Karibuni sana.
Naam, mfuatiliaji wa Bantuadventurestv, na sasa ni mgeni rasmi ambaye anapata wasaa kuzungumza na wageni waalikwa wote ambao wamefika katika siku hii ya leo ya maadhimisho ya miaka 10 ya Shiloprais.
Ninayo heshima na shukrani kubwa leo katika kipindi hiki cha Madiventi, yani Majilio. Mimi kwa ni mara yangu ya kwanza kufika katika studio hii, Nzuri na ya pekee sana katika nchi yetu Tanzania. Na ninamtukuza Mungu sana kwamba Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe amependa sisi tuwepo leo. La kwanza kujifunza na kuona matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya kwa njia ya macho yetu tunayoshuhudia kama siku ya leo. Lakini la pili, kabla sijatoa salamu za Mheshimiwa Baba Askofu, niseme kwamba tunamtukuza Mungu sana ambaye analeta vipawa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna vipawa vya aina mbalimbali ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yetu, lakini kwa fahari yetu sisi sote, ili tuendelee kumwamini Mungu wetu na kumpenda zaidi. Na hili ndio baraka kubwa sana. Na ni kupongeza sana mbeba maono mzee wetu Washington Mutayoba pamoja na mama ambaye leo nimefahamu kwamba la kwanza, na wajukuu zako na mapartners zako wote hapa, lakini na kwaya hii tukufu ambayo Mungu ameivalisha wema wa kimbingu, hii kwaya ya Shilo. Hii ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo tumtukuze Mungu kwa pamoja kwa matendo haya makuu. Mimi pamoja na mchungaji Ambakise Lusekelo tumepata nafasi ya kutembelea huu mji mpya na mji mzuri kabisa wenye baraka hapa. Tumejifunza mambo mengi sana. Sijajua umri wa Mutayoba ni miaka mingapi sasa hivi, lakini ningesema kwamba mzee Mutayoba, wewe ni good asset ya taifa letu la Tanzania. Tukuombe kwa Mungu wewe na mama ili muishi miaka 120. Ili wende watu wengine tuendelee kufaidi na kuchota baraka kupitia kipawa hiki. Ni jambo zuri sana sana, hasa kuwapata watu wazima wenye akili timamu na akili zilizotulia wanaweza kufanya kitu kizuri kama hiki. Tungeweza kingesema hiki ni cha familia, lakini sasa hiki sio cha familia ya Mutayoba, ni cha familia ya watoto wa taifa la Mungu la Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki pamoja na partners wote ambao mmekubali na kudiriki kushirikiana na mzee wetu Mutayoba. Lakini vile vile tuseme tuwapongeze pia wengine ambao ni waombaji ambao wameendelea kuomba kwa ajili ya kituo hiki na studio hii nzuri sana katika taifa letu Tanzania na kanisa lake Mungu. Imekuwa ni baraka kubwa sana. Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu awabariki na kuwalinda. Amen. Ndugu zangu, hapa nasimama kwa niaba ya Baba Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa, mkuu wa kanisa mteule na mkuu wa dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambaye anatambua kabisa juu ya huduma hii ambayo inaendeshwa na inaendelea kufanyika mahali hapa, si hapa tu na mahali pengine popote. Kwa kuwa mimi viatu vyangu ni vifupi sana na vidogo mno, kusimama kwa niaba ya Baba Askofu Malasusa, na itabidi mimi nisome sasa neno kwa neno, koma kwa koma, ili nisije nikapoteza umuhimu na rhythm na maana ya salamu hizi. Je, jamani, mnalipokea hili? Kwa sababu hotuba siku zote ni lazima uangalie audience, si ndio? Naangalia hivi. Kwa wakati mwingine nitakuwa naangalia hapa hapa, alafu baadaye nitakuwa nawaangalia ninyi. Muwe na amani na utulivu wa Roho Mtakatifu. Amen wapendwa. Wapendwa ndugu zangu mliofika mahali hapa, tunaendelea kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda siku hii ya leo, hasa mnapoadhimisha miaka 10 tangu kwaya ya Shilo imeanzishwa. Hii ni pamoja na matendo makuu ya ajabu ambayo yamefanyika mahali hapa, ni pamoja na studio hii ambayo ninaamini ni kubwa na ni nzuri zaidi ya yote kati ya wamiliki ambao ni wacha Mungu, hivyo kufanya studio hii iweze kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo na vipawa mbalimbali. Shilo Studio imetupa baraka nyingi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha Rabi TV ambayo msingi wake ni kumtukuza Mungu katika kingamuzi cha Star Times. Pia kwaya zetu zimepata mahali pa kufanyia mazoezi na kurekodi hapa tulipo. Shilo Studio ndiyo chimbuko la kwaya ya Shilo Praise na ndiyo nyumbani ambapo Mungu anaendelea kuwapa matendo makuu ya kipekee. Msingi wa kwaya ni kumtukuza Mungu kwa ustadi, huku mkidumisha sauti na nyimbo za makabila mbalimbali ambayo mzee Mtayoba amezungumza pale awali, ambayo nia yake na shabaha yake ni kumwimbia na kulitukuza jina lake Mungu, naam hata ukamilifu wa dahari. Tunapenda kuwapongeza sana kwaya Shilo pamoja na matendo yote makuu ambayo Mungu ameyafanya, na hata leo tunaendelea kumtukuza Mungu katika kipindi hiki cha Advent. Mnamsifu Mungu na kumtukuza Mungu ambaye anapenda kufanyiwa ibada, sifa na tukuzo, kama ambavyo mmeimba leo. Mmejikita katika kutumia akili na ustadi, na hilo ni agizo la Mungu, imbeni kwa akili. Tunapata kumwimbia Mungu wetu kwa akili. Kwa miaka 10, albamu 11 ni kiwango kizuri sana, hasa kwa kwaya inayofanya mazoezi mara moja kwa wiki kwa masaa mawili. Hili ni jambo jema na tunahitaji kujipongeza na kumshukuru Mungu sana. Mmedumisha pia ibada za Kiluteri na kujifunza kuimba liturujia kanisani katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani, kuamua kutumia sehemu ya kazi yenu katika ibada za jumuiya, na sisi hili tumeliona ni baraka kubwa sana. Mmeshirikiana madhehebu mengine katika kumtangaza Kristo, na hili ndilo jambo la msingi ambalo ndio mission ya Yesu Kristo, kushirikiana na wengine, kama Biblia inasema, na wengine ninalo ambao si wa zizi hili, ambalo nao imewapasa kuwavuta kwa Kristo. Ndivyo mnavyofanya kwaya hii ya Shilo. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki sana. Mmejali wenye shida mbalimbali, watumishi, hasa wale wastaafu katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Mmeonyesha uhusiano wenu kwa majirani zetu mbalimbali katika dayosisi ya Mashariki na Pwani na mahali pengine. Kuna mengi ambayo mmefanya. Yote haya tunamshukuru Mungu. Hatuwezi kusema moja baada ya lingine, lakini utukufu wa Mungu umezidi kuonekana siku hadi siku. Ndio maana mmeendelea kuimba mkiwa na umoja, ushirikiano, upendano, mkinia mamoja na kutenda mamoja. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Tunapenda pia kumshukuru sana mchungaji wa ushirika wa Boko, Mchungaji Usekelo Ambakisi, ambaye kwa moyo unyenyekevu amekubali kuwalea na kuwatunza kwa njia ya kiroho na maombi. Na hili ni jambo la msingi sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Vile vile tunawashukuru sana partners wote mkiongozwa na patron wenu mzee wetu Kamugisha. Hii ni baraka kubwa. Pia tunawashukuru patrons waliopita, hasa mzee wetu aliyelala kwa Bwana sasa, mzee wetu Ibrahim Kaduma, ambaye pia amefanya mchango mkubwa katika kundi letu hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pia tunamshukuru sana katibu mkuu mstaafu mzee wetu Godfrey Nkini. Kwa bahati nzuri mama pale yupo kwa kushirikiana na kuonyesha upendo mkubwa katika kikundi hiki ambacho kinamtangaza Yesu Kristo mpaka tunaadhimisha sasa miaka 10. Si jambo dogo, si jambo jepesi. Hata sasa Mungu ametusaidia. Ebeneza. Tunaamini yako mambo mengi ambayo tunatarajia mbele zetu kuonyesha kwamba kwaya hii ya Shilo inaendelea kukua na kwenda maeneo mbalimbali kumtukuza Mungu kwa uimbaji, tena wenye ustadi na uchaji ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Vile vile tunapenda kuona hii kwaya ya Shilo ikiendelea kumtangaza Mungu kwa njia mbalimbali, pia kwa kazi mbalimbali ambazo mnaendelea kuzitenda. Tungelipenda pia tuione kupitia vyombo vyetu Vya Kanisa la Kiinjili la Tanzania ikiwemo Upendo TV, Upendo Radio na kuwaona kwenye magazeti mara kwa mara ya Upendo na mahali pengine ambapo tunaamini mnaweza kuwa chachu na baraka kubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Sisi tunapenda kuliombea jambo hili liendelee kumtukuza Mungu na muendelee kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu misheni kubwa ya kuimba ni kwamba tutaimba kule mbinguni pasipo mwisho. Kwa hiyo hii ni matayarisho na safari ya kwenda mbinguni. Mungu Mwenyezi Baba na Mwana aendelee kuwapa nguvu na afya njema, utiifu, unyenyekevu, furaha, amani na utulivu vikae mioyoni mwenu huku mkimwimbia Mungu. La mwisho, wale wote wanaomwimbia Mungu kwa utulivu hawazeki milele, na ninyi hamtazeka, mtaendelea kumtumikia Mungu mkiwa bado vijana. Na mwisho tukutane pale mbinguni tukimsifu Mungu katika nyimbo na shukrani na tenza rohoni, huku tukisema Bwana wewe wastahili sifa na tukuzo. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni awabarikini sana. Asanteni kwa kunisikiliza na muwe na usiku mwema wenye raha na utulivu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Uliokuwa unamsikiliza hapo ni Mchungaji Jacobo Mwangomola ambaye ni mkuu wa jimbo la Kaskazini ambaye anamwakilisha askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mkuu wa kanisa mteule Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa akitoa hotuba fupi na hotuba ambayo hakika imeeleweka kwa ukubwa wake. Haya ni matangazo moja kwa moja kupitia Bantu Adventures TV na endelea kubaki nasi mpaka tamati.
Tumshangilie sana mchungaji wetu. Piga makofi. Kama nilivyotangulia kumuomba, naomba tukae dakika 2.
Sasa hivi tunasubiri tukio la pili lingine linalofuata baada ya kumsikia mgeni rasmi akitoa hotuba hiyo ambaye amemwakilisha askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, mkuu wa kanisa mteule Askofu Dr.
Mchungaji amezungumza sana, mbeba maono amesifiwa moja kwa moja. Sasa sisi tunajifunza kitu na Roho Mtakatifu anatuongoza katika hilo.
Alex Malasusa, ambapo hotuba yake hiyo imewakilishwa na mkuu wa jimbo la Kaskazini Jacobo Mwangomola.
Sasa nilikuwa namkaribisha patron aweze kuwa kabla mchungaji hajaondoka.
Kwa hiyo tusubiri na tusikie utaratibu mwingine unaofuata sasa. Hii ni Bantu Adventures TV.
Katika hilo naomba tutamsindikiza kama akitaka.
Nataka kunisindikiza?
Nataka tukusindikize mzee.
Karibuni mnisindikize.
Asante.
Lakini msindikize niseme neno moja kwanza. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Inabidi nimshukuru kwanza mgeni wetu rasmi, Baba mkuu wa jimbo, Baba Mchungaji Mwangomola, na kupitia kwako utupelekee shukrani zetu nyingi sana kwa mkuu wa kanisa mteule kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kukubali mwaliko wetu. Hatuko naye hapa, lakini tunajua huko aliko yuko pamoja na sisi katika roho. Na uthibitisho wa kwamba yuko pamoja na sisi ni kwamba amekutuma wewe uje hapa umwakilishe. Yaani kuchukua hatua hiyo, angeweza tu akasema nina ratiba, mimi sitakuja, bahati mbaya, labda siku nyingine tutaonana, lakini akaona hapo ambapo ningekuwa mimi niwe na mjumbe wa kuniwakilisha. Na la pili la kuthibitisha kwamba kweli alijali mwaliko wetu na angependa kuwa nasi na yuko nasi hata sasa hivi, akakukabidhi maneno yake ili uje uyatamke hapa. Hilo jambo la pili linatuthibitisha kwamba baba mkuu wa kanisa mteule yuko pamoja na sisi na tunamshukuru sana kwa jambo hilo. Habari ya Shilo imeshazungumzwa. Watu wanapenda kuimba, kumtukuza Mungu. Maana ya uimbaji na thamani yake tunaijua, tunaifahamu. Nisingependa kwenda sana huko, lakini wanasukumwa waimbaji hawa. Sisi wengine tunapenda nyimbo ingawa hatuwezi kuimba, sauti zetu tunazisikia zinavyonguruma, lakini na kuimba kuna kwa namna nyingi. Shilo ni wale ambao wanapenda kuimba lakini wanaongozwa na ile Zaburi ya 47 mstari wa 7 kwamba kwa kuwa Bwana ndiye mkuu wa ulimwengu wote, basi imbeni kwa akili. Kuimba kuko kwingi kwa namna nyingi, lakini Shilo wanapenda kuimba muziki sanifu, na nadhani ndio tunachojifunza sisi sote tunaokuwa partners wote walio hapa, waliotoka Rwanda, Waliotoka Bukoba, waliotoka Mbezi Beach, waliotoka kokote kule walikotokea, tuko hapa kwa sababu tunataka kuimba, lakini kwa akili. Tumtukuze Mungu kwa namna ambayo kweli na yeye anaona kwamba akili ya watu imewekwa, vipaji nilivyowapa vinatumika vizuri. Ulisema unataka kunisindikiza.
Nitakusindikiza.
Tuna mshukuru sana Mungu kwa ajili ya mbeba maono wetu Mwalimu Mutayoba. Na sisi tumekuwa tukiwaza mara nyingi kwamba hivi hiki kipaji tunachovuna, tunachofurahia, kinachotusaidia na sisi kupata nguvu ya kusema ngoja tuwe pamoja katika hii uimbaji wa kutumia akili, ni kwa kiasi gani kinatambulika, kinahudumiwa, kinalelewa na kinatunzwa. Baba mgeni rasmi, umesema mwenyewe maono haya ni makubwa sana. Mwalimu ni mpenzi wa kuimba, ni mtaalamu wa kuimba. Wakati tumekaa hapo ndani alikuwa anazungumza alivyoanza, yuko darasa la 3 kwenye PE, si ndio baba?
Ndio.
Ehe, tangu wakati huo yuko darasa la 3 ameanza. Kwa hiyo ni kipaji ambacho amekwenda akikitumia. Tunashukuru Mungu kwamba na sisi tumepata kushirikishwa kwa namna hii tunavyoshiriki, lakini hatujui ni kwa kiwango gani. Mimi huwa najiuliza, kwa mfano, ziko nyimbo nyingi sana za Mwalimu Mutayoba, huwa natamani wakati mwingine Shilo wanapenda kuimba za vitabuni, lakini ziko nyimbo alizozitunga yeye mwenyewe ambazo huwa natamani nizione ziko kwenye kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu au kwenye vitabu vingine vinavyotumika katika ibada. Ziko nyimbo nyingi ambazo sio complicated kwamba kwaya ya washarika wote hawawezi kuziimba, lakini ni nyimbo nzuri, maneno mazuri. Sijui utaratibu wa kanisa ukoje wa kuweza kusukuma kitu cha aina hiyo, lakini natamani na naomba Mungu siku moja baadhi ya nyimbo hizo. Alikuwa mwalimu Kijitonyama na kwaya kuu, amekwenda Mbezi Beach, amekuwa mwalimu wa kwaya ya usharika mzima, ana Shilo hapa anaendelea kutumika. Ni nyimbo nyingi sana anazo, amezitunga, na nafikiri kanisa halijatambua vya kutosha na kutumia vya kutosha kipaji cha Mwalimu Mutayoba. Ndoto yangu na ombi langu, maadamu nimemwona mkuu wa kanisa leo, niliweke hivyo kwamba kanisa liangalie namna ambavyo linaweza likachukua hizo nyimbo likaziweka ili tuwe wengi tunaoimba kwa akili kwa kutumia kipaji hiki.
Yes.
Mwenyekiti,
Naona kama watu kuna kitu nataka kutuambia.
ya ninacho cha kusema.
Tuambie.
Nimezungumza kuhusu mwalimu na tumeendelea kuzungumza sisi waimbaji bila yeye kuwepo, lakini tulitamani hiki ninachokisema kwamba kanisa halijakifanya tukianze. Kuna watu ambao wanatoa michango mikubwa katika tasnia hii ya uimbaji katika kanisa. Kanisa halitatambua haraka, maana kanisa nalo ni kama serikali, inakwenda mwendo wake wa pole. Lakini Shilo, sisi ambao tumeona na kuvuna, tumepata kivuli, tumedondokewa na maembe tukala, tunatamani tuanze tuwe na tuzo maalum kwa watu ambao watakuwa wametoa mchango wa maana mzito katika tasnia ya uimbaji katika kanisa. Maono yetu na ndoto yetu, mwalimu usishughulike. Maono yetu na ndoto yetu ni kwamba tuzo hii tuwe tunaifanya kila mwaka. Labda sikusema kwa sababu ya uharaka, lakini siku kama ya leo kwa utaratibu wetu tunakuwa nayo kila mwaka. Miaka miwili iliyopita tukufanya kwa sababu ya corona, lakini tunakuwa nayo karibu na Christmas, tunakuwa na siku kama hii ambako tunakutana na partners, tunaimba, tunafurahi, tunamshangilia Bwana. Tunatamani tuwe tunafanya hivi kila mwaka na tutafanya kwa miaka mingine. Sasa nimuombe mwenyekiti, baba wa kufikiwa, hebu fanya kile tulichokisema.
Ndio baba.
Chap chap.
Sasa katika maneno ya patron, mimi nataka tumsindikize kwa kibwagizo kifuatacho. Naomba tusimame kwenye kibwagizo. Naomba tupeni muziki.
Timiza maono. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri, akasikia sauti, akawa hajui sauti ile inatoka wapi. Kumbe sauti ile ilikuwa inatoka kwenye boga. Sasa ikawa inaongea maneno mbalimbali, akawa anashangaa. Katika kuchunguza akakuta boga linazungumza. Sasa ilikuwa inasemaje? Akashangaa, boga litawezaje kuongea? Na ubaya zaidi au vizuri zaidi, ilikuwa inaongea lugha yake aliyokuwa anaisikia kuzaliwa. Hayo maneno yakamsisimua sana, akaanza kufikiria. Ujumbe ulikuwa unakuja hivi. Ndio boga ilikuwa inaongea hiyo. Omwongo ni boga. Kwamba Mungu unaongea. Sasa unaongea nini? Boga linaanza kuongea sasa. Sikilize boga linaanza kuongea.
Nani lile boga likaanza kusema, lilisemaje? Likasema, mwambie Washington tunashukuru sana kwa kazi anayoifanya. Washington amefanya kazi kubwa sana katika kanisa letu na mambo mengi makubwa sana, kama mlivyosikia. Mmesikia mkuu wa kanisa amesemaje? Amesema vitu vingi, lakini lile boga likasema huyu Washington ilikuwaje? Kumbe Washington alianza kuimba akiwa mtoto, akiwa darasa la tatu. Alafu alipofika form 6, akaenda chuo kikuu kule UD, mnafahamu iko Tanzania, directly akakutana na huyu nani Graham, anaitwa Holison, Holi nini? Anaitwa nani Mwingereza. Akamwambia, wewe kijana, mbona una nani hii, una kitu. Basi akafundishwa na yule Mwingereza directly. Basi ndio huyu Washington.
Hayo ni maneno ya Mungu.
Hicho ni kibwagizo cha nyimbo ambapo baada ya kumaliza ujumbe maalum wa patron wakionyesha pia furaha na kile ambacho kimefanikishwa na yule ambaye pia ni mbeba maono mzee Washington. Hakika leo ni maadhimisho kweli ya miaka 10 ya Shiloprais. Endelea kubaki nasi Bantuadventurestv, ambapo tunaendelea kukusogezea na kukuletea matangazo haya moja kwa moja katika maadhimisho ya miaka 10 ya Shilo Praise.
Boga kaanza kwa kusema, mwambieni Washington tunamshukuru kwa huduma na maisha yake ya kujitoa katika muziki.
Boga limeongea, limetoa ujumbe, umepata kulisikia.
Tukio lilokuwa linaendelea hapo ni tukio la kumkabidhi zawadi mbeba maono mzee Washington, na amekabidhiwa zawadi hizo, na ni mwalimu mzuri sana kama ulivyoweza kusikia historia yake.
Kwa njia kile tunajua ni kitu kidogo sana kwa kazi kubwa anayofanya mwalimu na jinsi alivyotoa maisha yake kwa ajili ya msingi wa kanisa na mchango wake mkubwa mno, lakini
Tangu darasa la tatu alianza kuimba, manake safari yake ya kwenye sanaa ya uimbaji tena kumwimbia Mungu haikuanza leo, imeanza tangu akiwa mdogo sana.
kwa kadri Mungu alivyotujalia kwa leo, angalau ni kidogo. Tutaendelea, naamini tutaendelea kuendelea kuwatumia hapa nyumbani Shiloh Studio, nyumbani kwa Shilo Praise, tutaendelea kushirikiana.
Hiyo ni tuzo maalum kabisa ambayo amepatiwa katika siku hii ya leo ya maadhimisho ya miaka 10 ya Shilo Praise.
Asante sana baba kwa kazi hiyo.
Asante sana. Asante sana, asante sana. In fact, mwakola. Mwakola, naomba mama ongee neno moja kwa niaba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno moja ni kubwa, unanionea, huwezi ukasema neno moja ukiwa mke wa Washington.
Sisi wenyewe tumeshangaa.
Kuna maneno mengi sana ya kusema kuhusu Washington Mtayuba, lakini Mungu umeyasema yote mpaka nikawa nasema hivi Mungu unaishi na mimi unayejua yote. Kwa kweli mlivyoyasema ni kweli, na Mungu mwingine ulio hapa uliye mfahamu Washington kabla yangu ni rafiki yake wa karibu sana, Profesa Nelson Ijumba. Namfahamu vizuri na nina uhakika kabisa aweza akasema hapo amekosea. Sana sana akipata nafasi atajazia zaidi. Sasa mimi kuhusu kipaji cha kuimba kama walivyosema, wakati ananichokoza chokoza tu niambia anapenda kufanya nini, na mpaka tukawa wote anaendelea kunipa hizo hadithi, hawajaongeza chochote, ila mimi na vya kuongeza, kwa sababu kwa kweli kuwa mke wa Washington inabidi uimbe. Unaimba mpaka saa ingine unaota unaimba, ukishtuka unajikuta kumbe anaimba.